Deputy President pia, watu wa Chuka, watu wa Tharaka Nithi, mugeni, hamujambo? Mumefurahi kutembelewa na rais? Rais, kabla sijasema kitu yote, kwanza kabisa ni vizuri kukushukuru. Tangu tupatie muungwana akuwe ndiyo principal assistant wako na advisor kwa kazi, haujakuja hapa tupate nafasi ya kukuambia kinaganaga asanti. Kwa niaba ya watu wote ambao wangependa kusema asanti, natumia hii microphone kusema asanti kwa niaba yao na wamefurahi. Na pia niseme kwamba tangu umpatie kazi tumeona tofauti ya kazi ya Deputy President ambaye anaelewa kazi yako. Yeye afanyi kazi ya kutembea akipiga siasa, anafanya kazi ya kukusaidia kuangalia project zimefika wapi, kukuletea report. Na sababu siku hizi hautuoni sana kwa wingi tukikusumbua State House ni kwa sababu his doors are open to everybody, we go there, he listen to us. Na tungependa iendelee hivyo hivyo mpaka 2032, Mheshimiwa Rais, isikanyange hapo 2027, wacha iendelee mpaka huko 2032. Akifika huko atajipanga kivyake, wewe ukiwa umemtumia kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, ile maneno yote ningeomba wewe ni kama unakuanga unatusoma akili. Yote umetupatia. Karibu yote. Ile mabaki kidogo tu. Hawa vijana unasikia wakisema hapo wa Technical Institute, hiyo barabara umewapatia kutoka Kanoa kwenda Mwanjati. Hiyo barabara imebakisha kilomita 5, ile inaunganisha ile ya Chuka University Access kwenda pande ile ingine. Ukiweka wa same contract itakuwa imepita ikaenda pale ile ingine na inarudi Chuka pande ingine kwa kazi yako. Hiyo nyingine, Mheshimiwa Rais, ile hospitali ulitufungulia hapa, tulijenga ile mula ingine, that is your hospital. And we want to say thank you very much. Kwa sababu Tharaka Nithi County haikuwa na level 5. Ni wewe, when you became the president, you fulfilled your promise of giving us a level 5 hospital, and we want to thank you. From that time, we have seen a difference, even with the attention we get from the Ministry of Health. Ile imebaki kidogo, Mheshimiwa Rais, ile 100 million ulikuwa umetuahidi, ni kusema ukweli, haki uliandika barua na iliingia kwa budget. Nikaongea na Mheshimiwa Pato kwa sababu ako na budget committee, nikamwambia preserve that money. Lakini katikati ya bunge na pale ministry sijui ilienda ikaingia kwa shimo gani. Hapo ndio shida iko peke yake. Tungeomba tu tafadhali hiyo 100 million ikuje turekebishe hospitali kwa sababu ya equipment ndio ikae maridadi kama level 5. Hapo hapo kando ya hospitali tulikuomba utumalizie mjengo tulikuwa tumeanza ya KMTC. KMTC yetu bado iko Chuka University. Tungependa utusaidie. Mjumbe wetu amefanya kazi nzuri na CDF, amejenga administration block, kuna hall inajengwa na ministry hapo, lakini classes ile tulikuwa najenga ukasema tutusaidia bado ziko pale. It requires only less than 100 million. Na hiyo institution block itaisha, hiyo ile tuondokee university wakuje hapa karibu na hospitali wasome wakiwa in a good environment. Hiyo ingine, Mheshimiwa Rais, hapo umeona vile soko inakaa, ndio ile inaendelea vizuri. That was your promise. Umesema ukimaliza ile which is phase 1 utakuja kwa hii ambaye sasa tulikuwa tumeng'ang'ana sana, sasa tunataka pia ikae maridadi kama ile ingine. I know you have the capacity to do it because ulikuwa umeahidi around 700 million kurembesha na ikae vizuri, you know we have capacity to do it. Na sisi usipanga panga hapa na watu wakiwa Nairobi wakikwambia kwamba wo ati Mount Kenya East, Mount Kenya mlima iguziki, hapa ni kwako. Na huyo mungwana alikuwa anakuitisha bilioni 10 ati ndiyo asikufanya one term president. Mwambie hata saa hii hapa Tharaka Nithi ukiuliza hao wananchi jina yake wamesahau, wawezi kumbuka. Kwa hivyo tunaomba hiyo pesa alikuwa anakuitisha, badala ya kupatia yeye, leta hapa tutengeze ile Nithi Bridge, tutengeze hospitali, tutengeze barabara ili kazi irembeke katika Tharaka Nithi County. Na sisi tuko na wewe Mpaka huko mwaka wa 2032, hapo ndio tutakuja kusalimia tukuulize na vipi kijana yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, wacha nimpigie mjumbe wetu jameni.
Asanti, asante.